Maombi ambayo imeniwezesha kama hapa.
Kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe.
Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haya, mpelekee mic pale niongee naye. Peleka akiwa amekaa kwenye pikipiki yake. Mtumishi ndio hiyo. Naona ni mpya.
Ndio.
Umenunua.
Ndio.
Hebu ambia hawa ndugu zako hapa kwa nabii namba 7 mambo yanatokea namna hii. Waambie.
Nawapenda kuwaambia ndugu zangu wote kwamba kwa nabii namba 7 tangia nilipokuja hapa nimeona wema wa Mungu ukinitendea sana.
Yeah! Umeona kufanyiwa mazingaumbwe hapa, tu maombi tu.
Maombi hamna.
Hakuna mazingaumbwe. Hakuna kitu ya mbuzi inashuka kwenye dari.
Hamna.
Hebu shangilia! My God. Hapa hakuna kichwa cha mbuzi.
Tangia mimi kuanza kwenda kanisa sijawahi kuona maombi ambayo imeniwezesha kama hapa.
Ndio. Utaona maombi ambayo inakuwezesha kama hapa.
Sijawahi kuona.
Naona bibi yake na ndio kaka. Kwa hiyo unafurahi, unasikia kufurahi.
Na ndio nafurahi sana sana na ndio kabisa. Nimefurahi sana.
Umeoa.
Ndio.
Kwa hiyo mama na mama yuko hapa. Mama njoo, njoo. Huyu ni nani wako? Huyu ni nani?
Mume wangu.
Mume wako. Yuko na mume wake. Jamani, njoo, shika pikipiki yako. Kwa hiyo hiyo pikipiki ni ya kwake. Ni ya kwake. Wewe lazima amekuletea kama mke wangu ni pikipiki yetu. Kwa hiyo iko ile maneno iko nyumbani. Mpe Yesu kelele za shangwe. Mpe Yesu za shangwe. Hapa hakuna chungu cha kiganga. Kuna jina lipitalo majina yote. Jesus. Ha. Hebu shika mkono wangu. Baba, asante kwa ajili ya huyu kijana wakafanikiwe tena zaidi. Amen. Shika pikipiki yako kama
Na kazi ya upako inafanya majibu
yatokee. Upako inasababisha majibu yatokee. Lakini kitu ya mbuzi haisababishi. Fanyisha hiyo nani yake aende. Alafu arudi ndani. Mheshimiwa huyo huyo.